Leo hii ni ngao ya jamii na ni kama ishara ya ufunguzi wa ligi kuu nchini Tanzania bara, na tutashuhudia mechi ya ngao ya jamii Yanga pamoja na Azam FC. Lakini taarifa kutoka TFF iliwashtua mashabiki wa soka, hususan mashabiki wa Yanga. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF lilitoa orodha ya wachezaji wa kigeni waliowasilisha vibali vya kucheza ligi kuu na mashindano ya ndani kama ngao ya jamii na kombe la FA. Katika orodha hiyo ni Azam pekee ambao wamepeleka majina ya nyota wao wapya. Lakini Simba, Yanga na Singida Fountain Gate hakuna jina lililopokelewa na TFF. Lakini hatimaye Yanga wameshakamilisha swala la vibali kwa wachezaji wao wa kigeni. Klabu ya Yanga imekamilisha swala la vibali kwa wachezaji wa kigeni, hivyo kuondoa zuio la TFF la wachezaji hao kukosa mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Azam leo hii majira ya saa 1 usiku huko Mkwakwani, Tanga. Lakini Simba, Yanga na Singida Fountain Gate hakuna jina lililopokelewa na TFF. Hii ilikuwa ni majira ya asubuhi, lakini kwa sasa hatimaye Yanga wameshakamilisha swala la vibali kwa wachezaji wao wa kigeni. Klabu ya Yanga imekamilisha swala la vibali kwa wachezaji wa kigeni, hivyo kuondoa zuio la TFF la wachezaji hao kukosa mechi ya ngao ya jamii dhidi ya Azam leo majira ya saa 1 usiku huko Tanga. Na TFF wamechapisha taarifa hii ambayo inasomeka hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga imeshawasilisha vibali vya wachezaji wao 12 wa kigeni ambao wanastahili kucheza kwenye michezo ya ngao ya jamii 2023 huko Tanga. Vibali vilivyopokelewa ni wachezaji wafuatao: Diarra, Jesus Moloko, Stephane Aziz Ki, Joyce Lomalisa, Khalid Aucho, Kennedy Musonda, Yao, Gift Fred, Skudu, Konkoni, Maxi pamoja na Zozo. Hakuna mchezaji atakayeruhusiwa kucheza mashindano ya ngao ya jamii kama hatakuwa amekamilisha taratibu za kisheria. Hiyo ni taarifa kutoka TFF na Yanga. Sasa ni rasmi, mashabiki kwa sasa watakuwa na amani kwa kuwaona wachezaji wao wapya wa kigeni wakisakata kabumbu dhidi ya Azam FC leo hii majira ya saa 1 usiku. Tusubiri kwa upande wa Singida Fountain Gate pamoja na Simba, nao watafanya nini mara baada ya zuio hili kutoka TFF.